Ewe mwenye kiwiliwili chako, nadhani ndo sisi hao. Yaani kila siku ukiamka asubuhi, lengo lako ni mwili wako. Unatafuta koti zuri, kofia nzuri, kanzu nzuri, mafuta mazuri, soksi na viatu vizuri, msuwaki mzuri, sabuni inayonukia nzuri, dawa ya meno nzuri, brashi nzuri. Kwa ajili ya nini? Ya kiwiliwili. Asubuhi sote tukiamka asubuhi tunaenda kushughulikia. Utaona ukiamka asubuhi kitu cha kwanza unaenda kuosha uso, kwa sababu ndio unaotizamwa na wenzio, ili usije ukaonekana una matongo matongo. Katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, yabna adama ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, we mwanadamu unanifanya ndio mnyonge katika wale wanaokutizama. Mbona shughulikii ukiamka kuosha moyo wako na roho yako, kwa sababu ndio ninaoitizama mimi, unaenda kuosha kiwiliwili kinachotizamwa na binadamu. Aja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unaniona mimi ndio maana mpumbavu kabisa katika wanaokutizama. Mwenyezi Mungu anatizama nini? Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Mungu hatizami nyuso zenu, Mungu hatizami viwiliwili vyenu. Kama una bonge la mwili bouncer, unakwenda gym au he au angalii. Mwenyezi Mungu anatizama na kazi ya moyo katika hao. Sasa tukiamka asubuhi tunakimbilia kuosha nini? Nyuso, ili mwenzio asije akaona uso wako una kibanzi, una tongo. Kwa hiyo unauosha vizuri kabisa, una kioo nyumbani. Nyumbani unacho kioo cha roho. Ndio huyu bwana anakuuliza, ya khadim aljismi kam tas'a likhidmatihi, ewe mwenye kushughulikia kiwiliwili, ukiamka asubuhi unaosha uso wako, unapiga mswaki, unakoga, ukishamaliza pale unapiga perfume, ukishamaliza unapiga mafuta kama ni Vaseline, thumma baada ya Vaseline unatafuta vesti nzuri, unaivaa vesti imenyoka, unatafuta boxer mpya ina rangi rangi, hakuna anayoiona, unaiona wewe peke yako, lakini ukiinunua lazima iwe na rangi nzuri. Kisha unatafuta kama sisi wavaa kanzu tena ndio unavaa kanzu, wenye majinzi na t-shirt zao, lakini vyote hivyo ni kwa ajili ya nini? Kiwiliwili. Kisha unakaa katika meza ya breakfast, unamwambia mdada wa kazi au wewe unaumtuma, fanya haraka, nataka kuondoka mimi, nimechelewa. I'm sorry. Ndio kuchelewa kizungu inasema I'm so late now, so you, hurry, hurry up, hurry up. Ndio ushasema kizungu tena. Lakini umekaa katika meza unaagiza omelette na slice zako mbili na chai hata kama ya rangi, lakini vyote vya nini? Vya kiwiliwili. Then ukitoka hapo unatafuta switch ya gari yako kwa ajili ya nini? Lakini kabla hujaingia kwenye gari unamuita mkeo, baby, unapiga busu la mwisho mwisho kwa ajili ya nini? Huyu anakuuliza, ya khadim aljismi, ewe unaokishughulikia kiwiliwili chako namna hii, vurugu zote hizi, nimepiga hesabu saa nzima unahangaika na kiwiliwili chako. Kam tasaa likhidmatihi, mpaka lini utakishughulikia wewe kiwiliwili hiki? Akakuuliza tena, atatulubu ribha fi ma fihi khusranu. Ndugu yangu, Mbona unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara? Unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wa kitu hiko ni nini? Ni hasara. Mwili hata ukiupaka poda, ukaupaka mafuta mazuri, ukabadilisha namna za juisi, asubuhi juisi nyingine, mchana juisi nyingine, magharibi nyingine, usiku nyingine, hata ukaona wake wanne, hata ukaona kanzu nyingi kama ndugu yangu Sheikh Abasi hapa, kanzu 60 mpaka hajui idadi yake. Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu. Sheikh Abasi, kanzu tele. Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, unatafuta faida kwa kile ambacho mwisho wake ni nini? Ni hasara. Akakwambia inhadh ila ruhi, sasa ielekee roho yako, wastakmil fadailaha, na kamilisha mabora ya roho. Sasa basi kiwiliwili inatosha, kanzu hizo 200 zinatosha, misuwaki hiyo inatosha. Kuna watu hapa najua wana pea za viatu wasiokuwa na idadi. Basi una viatu vya Kichina, vya Kiomani, vya Kijerumani, vya Kitaliano, viatu, saa zisizokuwa na idadi, kofia unayo ya Pemba, ya Unguja, ya Kisiju, ya Lamu, ya Mombasa. Basi inhadhu ila ruhi. Sasa kuanzia leo, baada ya mawaidha haya, inhadhu ila ruhi, ielekee roho yako. Inhadhu ila ruhi, ielekee roho yako. Wastakmil fadhailaha, na kamilisha sasa mabora ya roho yako. Tafuta kama unavyoamka asubuhi ukaosha uso wako, sasa ukiamka kuanzia kesho osha roho yako. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yandhuru ila ruhik, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia roho yako. Ukiamka kesho asubuhi, katafute mswaki mzuri wa roho yako, upo. Katafute maji mazuri ya vuguvugu ya kuiosha roho yako, yapo, na sabuni yake, na taulo zuri la kuifutia roho yako baada ya kuiosha roho yako. Kisha itafutie suti roho yako, au kanzu kama wewe ni mvaaji wa kanzu, au msuli vizuri tu, na katafute mke wa roho yako, katafute kipando cha roho yako. Lakini vile vile kabla hujatoka, tafuta breakfast, lunch na dinner ya roho yako. Ndio inhadh ila ruhi, ielekee roho yako, wastakmil fadhailaha, na kaikamilishie mazuri yake. Kwa nini? Fa innaka birruhi la biljismi insanu, kwa sababu wewe uko hapa unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, la biljismi, sio kwa sababu ya hicho kiwiliwili. Hicho kiwiliwili sicho kinachokifanya wewe ukawa mtu. Roho ndio inakupa shuur, inakupa his, inakupa harakati, ukawa mwanadamu, ukathaminika, ukaja ukaonekana, ukasimama mbele za watu wakakuthamini, ukasema kama hivi nisemavyo mimi, wakakusikiliza. Fa innaka birruhi la biljismi insanu, wewe unaitwa mwanadamu kwa sababu ya hiyo roho ambayo huishughulikii, sio kwa sababu ya huo mwili ambao unaushughulikia kila siku. Fa innaka birruhi la biljismi insan. Na ndio maana inakapoondoka roho utasikia sote tunaulizana, mwili wa marehemu utaletwa saa ngapi? Mwili wa marehemu utaletwa. Sasa mshajiuliza mwili nini na huyo marehemu ndo nani? Vipi mwili ushaletwa? Hamna kusema tena mtu keshaletwa. Hata leo tulivyoswalia kule, vipi mwili ushakuja? Ushakuja, tuliamanika kule, mwili ushakuja, umekuja mwili. Marehemu hajaja pale.